Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga, na leo na kuendeleza stori yetu ambayo tulikuwa tunaiendelea ya yule binti ambaye alikuwa akitukana wanaume baada ya kuolewa, nini ambacho kilimpata. Basi kabla sijaendelea na stori yetu kwa siku ya leo, ungefanya jambo la kiungwana kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, basi fanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli zetu ili pindi unapokuwa umeshajiunga nasi utakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu. Na somo letu la leo tunaendelea yule msichana kilichompata baada ya kufika kule mpakani mwa Mtwara na Msumbiji. Basi alipofika alipokelewa vizuri na akalala usiku wa kwanza. Kesho yake aliondoka na mawifi zake wakaelekea kukata kuni. Baada ya kuenda kukata kuni, waliporudi nyumbani alifika akakuta mtoto wake mmoja hayupo. Alimuuliza mume wake na kuuliza majirani pia, hakupata majibu yaliyo sahihi kwamba mtoto ameenda wapi, na wala hakufahamu nini ambacho kinaendelea. Basi waliendelea na kuishi. Siku ya kwanza ikapita, lakini akiwa anaendelea kumtafuta mtoto. Cha kushangaza sasa, hakuna jitihada zozote wala harakati zozote za wale wazazi wala mume wake kuwa na ile hatihati ya kumtafuta mtoto. Labda huenda kuwa anajua ambacho kinaendelea, ndio maana hamtafuti mtoto huyu. Ilipofika siku nyingine tena, pia wifi zake walikuja na kuambia, wifi, twende tukakate kuni. Alitaka kusita na kukataa, lakini akaona kwa sababu yuko ugenini hawezi bishana na mawifi zake, labda huenda wakamchukulia tofauti. Ndipo alipokubali tena na kwenda kukata kuni. Wakati ameenda kukata kuni, aliporudi ndipo alipokuta tena mtoto mwingine akiwa hayupo. Alipouliza kwa mara nyingine, alijibiwa majibu ambayo hayakujitosheleza. Hivyo alianza kuwa na wasiwasi na ilibidi akae kwa makini kwa kuangalia ni nini ambacho kinaendelea, mpenzi msikilizaji. Lakini baada ya kukaa na kuchunguza kwa makini, alikuja akaona mabaki ya mifupa kama vile ya mtu. Hakuwa na wasiwasi, ila alipata mashaka baada ya kuona baadhi ya vidole ambavyo vilikuwa ni vya mtoto ambavyo vilikuwa vimetupwa, lakini alishtuka sana na kuanza kupata hofu na mashaka kuwa labda huenda watoto wangu wameliwa, au huenda hii mboga tunayokula hapa nyumbani labda ni hawa watoto wangu. Alianza kuwa na mashaka na kuwa na wasiwasi, lakini hakuwa na majibu yaliyojitosheleza. Lakini aliendelea kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Itaendelea, endelea kuwa nasi ili ujue nini kilitokea.